Yesu akawa naye akawa ni mpenzi wa mpira? Kama Yesu hawezi kuwa mpenzi wa mpira, shabiki wa mpira, maana yake hata wewe unayemfuata Yesu aliyekuita huwezi ukawa shabiki wa mpira. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyekuita awe mtakatifu, uwe mtakatifu, niwe mtakatifu kama yeye, anasema tuwaombee maadui zetu. Nataka nikuulize, shabiki wa mpira wa Simba na Yanga anamwombea mazuri Yanga ashinde? Nyosha mkono. Shabiki wa Simba anamwombea Yanga ashinde? Eh? Ila tu peke yake. Mpira ni dhambi, sio dhambi? Unaweza ukaombea wewe shabiki ukaiombea mwenzako, yaani wanasema naomba ashinde huyu, naomba ashinde huyu, Yesu msaidie. Kama haiwezekani, maanake hiyo ni dhambi. Mpende adui yako, muombee adui yako. Kama hauwezi kumwombea adui yako, huwezi ukamwombea Yanga ashinde, huwezi ukamwombea Simba ashinde, wewe ambaye ni mpenzi wa Simba au Yanga, maanake wewe hupaswi kuwa shabiki wa mpira. Hiyo ni dhambi. Wangapi wananielewa? Amen. Ndio maana Yesu, hata akili yetu inakataa kwamba Yesu hawezi kuwa shabiki wa mpira. Kwanza muda wa kwenda kwenye mazoezi ya kucheza mpira kushindana na timu nyingine hana. Lakini kigezo tu hicho kwamba wewe ukienda unaona ameshinda unaumia. Yaani wewe shabiki wa Yanga akiona Simba ameshinda unaumia, unateseka. Wakati mwingine atakula hauli. Wako wengine ambao wanazimia atakuzimia. Kisa ulikuwa hupendi huyu ashinde. Yaani sasa hiyo tutaiona mbingu kweli? Yaani unaumia. Unaumia. Fulani ameshinda, timu fulani imeshinda, timu fulani imeshinda. Yaani ningependa ishindwe. Yaani ndio unaumia hicho. Sasa mbingu gani tutaenda? Kuna mbingu hapo? Na ndio maana ukiokoka hatununui t-shirt zao. Kwa sababu wanaovaa hizo t-shirt ni mashabiki. Amen. Amen. Hapo ndio mgogoro kwa walokole. Yaani mlokole hajui kipi ni kipi. Vyote tu ni kuswaga tu, ni kuswaga tu, ni kuswaga tu. Sasa sikia na mchungaji anasema ninatabiri, nitatabiri timu fulani itashinda. Shida ya walokole ni tunaingia mbinguni kwa kuita walokole. Kuna mambo ya kuyafanya. Amen. Kuna mambo ya kukataa ya ulimwengu. Kuna mambo ya kujitofautisha na ulimwengu. Walimwengu wanavaa t-shirt ya Simba na wao wanavaa t-shirt ya Simba. Walimwengu wanavaa t-shirt ya Yanga na wao wanavaa t-shirt ya Yanga. Mpaka watoto wako unawanunulia, unapandikiza ile roho ya mpira ndani ya mtoto wako. Badala ya kupandikizia roho ya wokovu kwa watoto wako, kuwanunulia nguo za adabu na za heshima, wajua hizi ndio nguo za kumpendeza Mungu, unanunulia nguo za mpira. Ni aibu kwa ulokole. Ni aibu kwa ulokole. Sema amen hata kama nimeukasirisha. Ni aibu, ni aibu. Wewe unajua mpira ni nini? Hakuna vitu vinavyohusisha ushirikina kama mpira. Hakuna vitu vinahusisha uchawi kama mpira. Mbona wanaenda kwa mitume, wanaenda